Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi azimil minnati wa nasirid dini bi ahli sunnah. Nahmaduhu an waffaqana ila al-huda hamdan kathiran laysa yuhsa adada. Nashhadu an la ilaha mustahiqqan yu'badu illa al-ilahu al-wahid al-fardu as-samad. Allahumma inni ahmaduka ala ma 'allamta min al-bayan wa alhamta min at-tibyan wa asbaghta min al-'ata wa asbalta min al-ghita. Allahumma inna na'udhu bika min fitnati al-qawli wal-'amal wa sharrati al-lasan wa ma'arrati al-lakan wal-hadhari wal-'ayyi wal-hasar. Allahumma inna nas'aluka an takfina al-iftitanu bil-itra'i al-madih wa irda'i al-musamih, wa an taqina izra'a al-qadih wa hatki al-fadih. Nastaghfiruka Allahumma min naqli al-khatawati ila al-khati'at wa suq al-shahawati ila ash-shubhat. Allahumma hab lana tawfiqan ila ar-rushd wa quluban tataqallabu ma'a al-haqq wa alsinatan tatahalla bis-sidq wa nutqan yu'ayyadu bil-hujja wa 'azaima taqharu al-hawa. Allahumma as'idna bil-hidayah wa a'didna bil-i'anati 'ala al-ibana. Allahumma qina ghawa'im az-zakhrafa fala narudda ma'thamata wala naqifa mandama, wa tawallana fi man tawallayt wala tudillana ba'da al-huda ya dhal ula. Ashhadu anna Muhammadan 'abduka wa rasuluka khatamat bihi an-nabiyyin wa a'layta khatamta bihi an-nabiyyin wa a'layta darajatahu fi 'illiyin. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wat-tabi'in. Ya Rabbi salli ala an-nabiy al-Mustafa ma laha barqun fil abatih aw quba. Ya Rabbi salli ala an-nabiy al-Mustafa ma qala dhu karamin li dhayfin marhaba. Allahumma ja'alna lihadihi muttabi'in wanfa'na bimahabbatihi wattibaihi ajma'in. Twamhimidi na twamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Twakiri tukishuhudia ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa uhakika isipokuwa peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikishe sote kunako uongofu uliokamilika kisawasawa. Twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala turuzuku nyoyo ambazo daima zitabadilika na kudumu kutoka kunako kheri kuelekea kunako kheri nyingine. Twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala sote atupambe kwa ndimi ambazo zitakuwa zenye kutamka maneno yaliyokuwa ya ukweli. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku sote kwa ujumla maazimio yaliyokuwa mema na hatua iliyokuwa kubwa kabisa pindi ambapo tutakapokuwa wenye kupambana na matamanivu ya nafsi zetu. Twashuhudia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mja wake Allah subhanahu wa ta'ala na ni mtume wake, ndiye wa mwisho ambaye Allah subhanahu wa ta'ala kamhitimisha katika idadi kubwa ya mitume wake. Allah subhanahu wa ta'ala amemuinua nabii huyo daraja ambayo iliyokuwa kubwa, Sala na salamu ziwe juu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na Waislamu wote ambao watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya malipo. Ndugu zangu Waislamu, baina ya muhadhara huu ambao Allah subhanahu wa ta'ala twamuomba ajalie yale tutakayoyazungumza katika siku hii ya leo yawe khalisatan liwajhihi alkarim, yawe ni kwa minajili ya kuzitafuta radhi zake peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Atunufaishe Allah kwa yale ambayo tutakayoyasikia, kadhalika mzungumzaji Allah kwa huruma wake na kwa mapenzi yake ajalie kuwa ni mwenye kunufaika kwa haya ambayo atakayoyafikisha, na nyie wasikilizaji Allah sote atupambe kwa yale ambayo yaliyokuwa mema na anayoyaridhia kwayo Allah subhanahu wa ta'ala. Muhadhara wetu wa siku hii ya leo umeibeba anwani iliyokuwa fupi kabisa, maneno machache ambayo yamezibeba kheri zilizokuwa nyingi. Naam, ndio kweli ndugu zangu Waislamu, wasia wangu ambao ninaokuhusia kabla ya yote na kuhusieni daima kunako kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumche Allah enyi ndugu Waislamu, daima turejee kwake Allah tukitambua ya kwamba ni yeye pekee mwenye kusamehe madhambi, ni yeye pekee Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kufariji kunako matatizo. Mtajeni Mola wenu kwa wingi, mdhukuruni Mola wenu, ndimi zenu zidumu katika hilo, kwani katika utajo wake Allah subhanahu wa ta'ala nyoyo hupata utulivu. Wala msije mkahurika na uhai huyu wa dunia, kwani haya maisha ya dunia na mazuri haya ya dunia si yenye kudumu. Epukaneni na mjilinde yenye Waislamu kutokamana na wingi wa matarajio, kutokamana na wingi wa yale ambayo twalimbikiza kwa minajili ya kuifikiria kesho yetu itakuweje, kwani ya hakika ya ajali tayari Allah subhanahu wa ta'ala kisha ziandaa, kisha zipangilia ajali za kila mwanadamu. Mhimidini Mola wenu juu ya afya njema anayokuruzukuni usiku kucha, vile vile kwa neema ambazo daima mmedumu pamoja nazo, wala msiwe wenye kughafilika juu ya neema hizo, kwani ni kweli kabisa neema inapodumu daima basi husahaulika na mwanadamu kutokutambua thamani ya neema hiyo. Lakini aja kukumbuka umuhimu wa neema mwanadamu pindi ambapo inapokuwa ni mwenye kumuondokea, labda ni neema ya afya iliyokuwa njema, labda ni neema ya yote ambayo anayoyapata ndani ya haya maisha ya kidunia. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni enyi ndugu Waislamu neema zake Allah subhanahu wa ta'ala juu yenu. Wama anzala alaykum min alkitab, na yale ambayo Mola wenu aliyoteremsha katika kitabu chake. Walhikmati, na katika yale ambayo yaliyokuwa yenye hikma. Yaidhukum bih, hayo ndiyo ambayo Allah akuonyeni na kupeni kwayo mawaidha. Wattaqullaha wa'lamu anna Allaha bikulli shay'in alim, muokopeni Mola wenu, kwani ni yeye pekee Allah, hakika ni yeye mjuzi wa kila jambo. Maashara alikhwa, enyi ndugu Waislamu, enyi hadhara ya waumini ambao mmekusanyika ndani ya nyumba hii tukufu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hadhihi kalimatun jami'atun, haya ni maneno machache yaliyokusanya kheri zilizokuwa nyingi kabisa. Mimma qarrarahu ahlul ilmi wal hikma, katika kheri ambazo, katika maneno ambayo haya tunayoyasimulia au tunaenda kusimulia katika siku hii ya leo ndani ya khutba, ndani ya muhadhara wetu huu, ni maneno ambayo wameyaeleza kwayo wana wa zuoni, wana wa elimu, wana wa hikma. Ndani ya maneno haya ndugu zangu Waislamu, fiha tadhkirun bima yulayinu alqulub, ndani yake yapo yale ambayo ni yenye kuupa moyo wa mwanadamu kulainika. Wayuhadhimu nufusa, kadhalika na nafsi Kuweza kuiweka sawasawa, kuweza kuirejesha kunako nafasi ambayo iliyokuwa muhimu kabisa. Huyu ni mwongozo ambao la shaka ya kwamba umeibeba kufaulu kwa maisha haya ya dunia na kesho tutakaporejea mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno haya ndugu zangu Waislamu, endapo mwanadamu atashikamana nayo, endapo Muislamu atayahifadhi kisawasawa, akadumu nayo ndani ya haya maisha ya dunia, la shaka ya kwamba itakuwa ni moja ya sababu ya yeye kufaulu ndani ya haya maisha, ndani ya hii dunia na akhera mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika na kuipata furaha ya milele na milele. Innama yatadhakkaru ulul albab, na kamwe hayakumbuki maneno haya na kamwe hayazingatii maneno haya ila yule ambaye aliyekuwa na utambuzi kisawasawa, aliyekuwa ni mwenye busara kisawasawa, aliyekuwa ni mwenye kuwa na umakini katika yote ambayo anayoyakumbushwa kwayo kutoka ndani ya kitabu chake Allah na ndani ya sunna zake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza akimwambia Mtume Muhammad ya kwamba wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, ewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wakumbushe, wazindue hao waumini, kwani huko kuwakumbusha, huko kuwazindua katika kughafilika kwao, huu ukumbusho la shaka ya kwamba bila ya kupepesa kwa macho utawafaa wale ambao waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimun, enyi ndugu Waislamu, yaqulu ahlul ilm, waeleza wana wa elimu ya kwamba alistiqamatu ala alhaqi takunu fi sabili alhuda, daima uongofu wa Muislamu kuongoka kisawasawa kunako haki, huyu uongofu wapatikana wapi? Au ni njia ipi Muislamu aweza kaitumia kwa min ajili ya kufikia kuupata uongofu? La shaka njia hiyo ambayo iliyokuwa salama, endapo Muislamu atashikamana nayo na akaifata kisawasawa, hii itamfikisha kunako uongofu. Ni yeye Muislamu daima kuweza kuifata ile njia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuelekeza kwayo na akatunadia ndani ya kitabu chake akituita ya kwamba hii ndiyo njia iliyonyooka kisawasawa, hivyo ifuateni. Na endapo Muislamu atafuata njia hiyo, itakuwa ndiyo sababu ya yeye kuweza kuongoka kisawasawa. Watibil ghidha, hivyo hivyo ndugu zangu Waislamu, waeleza wana wa elimu ya kwamba matumizi yaliyokuwa mazuri anayoyatumia Muislamu, sawa ni matumizi ya kiafya au ni matumizi mengine, waljiddi fi tahsili taqwa, na juhudi ambazo Muislamu anazitumia usiku kucha kwa min ajili ya yeye kuweza kuupata uchamungu, wa mulazamati dhikri, akadumu vile vile akalazimiana na utajo wake Allah subhanahu wa ta'ala, waluzumi shar'i, vile vile kuwa sambamba na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa sambamba na makatazo yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa ta'dhimi hurumati almuslimin. Kadhalika huyu Muislamu akaishi ndani ya haya maisha ya dunia hali ya kwamba ni mwenye kulinda kuto kuchupa mipaka ya ndugu yake Muislamu, kunako kuadhimisha kisawasawa heshima ya ndugu yake Muislamu. Hivyo haya ndiyo ambayo yatakavyompelekea Muislamu kuweza kuongoka kisawasawa katika njia ambayo iliyonyooka. Wanaeleza wana wa elimu ya kwamba wal khairu fi khamsi khisalin, daima utakapotaka kuzitafuta kheri ndani ya hii dunia, basi zitafute kheri katika mambo matano, au kwa lugha nyingine mambo matano ni mambo ambayo yanayompelekea Muislamu kuweza kufikia kunako kuipata kheri au kuwa mtu wa kheri. Jambo la kwanza, waeleza wana wa elimu ya kwamba libasu taqwa, Muislamu kudumu hali ya kwamba Ni mwenye kulivaa vazi la uchamungu, ni Muislamu kuishi hali ya kwamba yupo chini ya maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala, akaishi ni mcha Mungu, akaonekana matendo yake, miamala ya kwake anayetekeleza na ndugu yake Muislamu na wote waliosalia kwa ujumla, ni ile ambayo aliyotusifia kwayo Allah ndani ya kitabu chake na akatueleza kwayo Mtume Muhammad katika mafunzo yake kwamba waumini wamesifika na sifa kadhaa. Jambo la pili, endapo Muislamu atashikamana nayo, bila shaka hii itakuwa ni sababu ya yeye kudumu ama kuwa ni mtu wa kheri kabisa. Jambo hili la pili ni lipi, ndugu zangu Waislamu? Wathiqati billah, waeleza wana wazuoni ya kwamba ni Muislamu yeye kuishi hali ya kwamba moyo wake ni wenye kuambatana pamoja na Mola wake. Ai, huyu Muislamu akawa hali ya kwamba anao uhusiano uliokuwa mzuri kabisa pamoja na Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu, wanaeleza wana wazuoni ya kwamba miongoni katika mambo ambayo yaliyobeba kheri au mambo ambayo haya Muislamu endapo atashikamana nayo, basi huyu atakuwa miongoni katika watu wa kheri. Wa kasbil halal, chumo ambalo lilokuwa la halal, pato ambalo lililokuwa la halal. Ndugu zangu Waislamu, haya ni miongoni katika yale ambayo wameeleza kwayo wanawazuoni. Miongoni katika hayo vile vile wanaeleza wanazuoni jambo la nne, wa ghina nafsi, na mtu kuwa na utajiri wa nafsi. Mtu Muislamu kuishi hali ya kwamba ni mwenye kuhisi ya kwamba moyo wake ni wenye utajiri ambao uliokuwa mkubwa, licha ya yeye kuwa na maisha ya duni, akawa si mwenye kudhihirisha ufakiri wake wala kwamba ni muhitaji zaidi mbele za watu, la bali hadha azizun nafsi, anaishi hali ya kwamba ni mtukufu wa nafsi, yani nafsi yake ameipa heshima kabisa mbele za watu, hadi kwamba kila mtu anapomuona na kumtazama aona ya kwamba huyu mtu siyo yule ambaye kila mtu anapokutana naye basi humbeza au kukata mtaa wa pili, kwa kuwa huyu anatambulika kwa watu ya kwamba ni mtu ambaye hana maadili mazuri, au huyu mtu ni mtu ambaye ni muhitaji tu, hana lolote mbele za watu. Jambo la tano wanaeleza kwalo wana wazuoni ya kwamba wakafil adha, kheri yapatikana kunako kuondoa maudhi. Sawa ni maudhi ambayo ni hisia au maanawia, yote aina hii ya maudhi Muislamu akawa mstari wa mbele kuweza kuyaondoa maudhi ambayo kwamba yatatokamana na yeye au yatatokamana pamoja na wengine, kwa kuwa huyu ana uwezo wa kuweza kuziwia lile, akawa ni mwenye kuelekeza watu mbali na jambo hilo. Wa'lamu rahimakumullah, tambueni vile vile enyi waja wa Allah, tambueni enyi ndugu Waislam, akurehemuni Allah subhanahu wa ta'ala, anna imhala Allahi laysa imhala, kwamba daima ewe Muislam ishi chini ya kanuni isemayo ya kwamba kadri utakapokuwa ni mwenye kinyume na mipaka ambayo Allah kakuwekea kuto kuivuka, ukawa ndani ya mstari ambao Allah kasema ya kwamba hadha khattun ahmar, huyu ni mstari ambao usiotakiwa kuweza kuvukwa, ukaenda kwa minajili ya kuchupa mipaka yake Allah, na ukaishi katika dimbwi kama hili la wewe kughurika na dunia ndani ya kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akaendelea kukufungulia katika khairati tofauti, dunia ukaiona ya kwamba ndiyo wewe umeimiliki. Tambua na uelewe ya kwamba anna imhala Allahi laysa imhala, kwamba kadri Allah anapokupa muda mrefu wa wewe kuendelea kuishi katika hali kama hii ya kughafilika, ya kupumbazika, ya wewe kuishi hali ya kwamba ni mwenye kuto kufata sheria za Allah, Allah hajashindwa wewe kuweza kuchukulia hatua, Allah hajashindwa kuweza kubadilishia hali na kukuletea hali iliyokuwa nyingine.
Twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikishe sote kunako uongofu uliokamilika kisawasawa. Twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala turuzuku nyoyo ambazo daima zitabadilika na kudumu kutoka kunako kheri kuelekea kunako kheri nyingine. Twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala sote atupambe kwa ndimi ambazo zitakuwa zenye kutamka maneno yaliyokuwa ya ukweli. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku sote kwa ujumla maazimio yaliyokuwa mema na hatua iliyokuwa kubwa kabisa pindi ambapo tutakapokuwa wenye kupambana na matamanivu ya nafsi zetu. Twashuhudia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mja wake Allah subhanahu wa ta'ala na ni mtume wake, ndiye wa mwisho ambaye Allah subhanahu wa ta'ala kamhitimisha katika idadi kubwa ya mitume wake. Allah subhanahu wa ta'ala amemuinua nabii huyo daraja ambayo iliyokuwa kubwa. Sala na salamu ziwe juu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na Waislamu wote ambao watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya malipo. Ndugu zangu Waislamu, baina ya muhadhara huu ambao Allah subhanahu wa ta'ala twamuomba ajalie yale tutakayoyazungumza katika siku hii ya leo yawe khalisatan liwajhihi alkarim, yawe ni kwa minajili ya kuzitafuta radhi zake peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Atunufaishe Allah kwa yale ambayo tutakayoyasikia. Kadhalika mzungumzaji Allah kwa huruma wake na kwa mapenzi yake ajalie kuwa ni mwenye kunufaika kwa haya ambayo atakayoyafikisha, na nyie wasikilizaji Allah sote atupambe kwa yale ambayo yaliyokuwa mema na anayoyaridhia kwayo Allah subhanahu wa ta'ala. Muhadhara wetu wa siku hii ya leo umeibeba anwani iliyokuwa fupi kabisa, maneno machache ambayo yamezibeba kheri zilizokuwa nyingi. Naam, ndio kweli ndugu zangu Waislamu, wasia wangu ambao ninaokuhusia kabla ya yote na kuhusieni daima kunako kumcha na kumwokopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumche Allah enyi ndugu Waislamu, daima turejee kwake Allah tukitambua ya kwamba ni yeye pekee mwenye kusamehe madhambi, ni yeye pekee Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kufariji kunako matatizo. Mtajeni Mola wenu kwa wingi, mdhukuruni Mola wenu, ndimi zenu zidumu katika hilo, kwani katika utajo wake Allah subhanahu wa ta'ala nyoyo hupata utulivu. Wala msije mkahurika na uhai huyu wa dunia, kwani haya maisha ya dunia na mazuri haya ya dunia si yenye kudumu. Epukaneni na mjilinde yenye Waislamu kutokamana na wingi wa matarajio, kutokamana na wingi wa yale ambayo twalimbikiza kwa minajili ya kuifikiria kesho yetu itakuweje, kwani ya hakika ya ajali tayari Allah subhanahu wa ta'ala kisha ziandaa, kisha zipangilia ajali za kila mwanadamu. Mhimidini Mola wenu juu ya afya njema anayokuruzukuni usiku kucha, vile vile kwa neema ambazo daima mmedumu pamoja nazo, wala msiwe wenye kughafilika juu ya neema hizo, kwani ni kweli kabisa neema inapodumu daima basi husahaulika na mwanadamu kutokutambua thamani ya neema hiyo. Lakini aja kukumbuka umuhimu wa neema mwanadamu pindi ambapo inapokuwa ni mwenye kumuondokea, labda ni neema ya afya iliyokuwa njema, labda ni neema ya yote ambayo anayoyapata ndani ya haya maisha ya kidunia. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni enyi ndugu Waislamu neema zake Allah subhanahu wa ta'ala juu yenu. Wama anzala alaykum min alkitab, na yale ambayo Mola wenu aliyoteremsha katika kitabu chake. Walhikmati, na katika yale ambayo yaliyokuwa yenye hikma. Yaidhukum bihi, hayo ndiyo ambayo Allah akuonyeni na kupeni kwayo mawaidha. Wattaqullaha wa'lamu anna Allaha bikulli shay'in alim, muokopeni Mola wenu, kwani Ni yeye pekee Allah, hakika ni yeye mjuzi wa kila jambo. Maashara alikhwa, enyi ndugu Waislamu, enyi hadhara ya waumini ambao mmekusanyika ndani ya nyumba hii tukufu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hadhihi kalimatun jami'atun, haya ni maneno machache yaliyokusanya kheri zilizokuwa nyingi kabisa. Mimma qarrarahu ahlul ilmi wal hikma, katika kheri ambazo, katika maneno ambayo haya tunayoyasimulia au tunaenda kusimulia katika siku hii ya leo ndani ya khutba, ndani ya muhadhara wetu huu, ni maneno ambayo wameyaeleza kwayo wana wa zuoni, wana wa elimu, wana wa hikma. Ndani ya maneno haya ndugu zangu Waislamu, fiha tadhkirun bima yulayinu alqulub, ndani yake yapo yale ambayo ni yenye kuupa moyo wa mwanadamu kulainika. Wayuhadhimu nufusa, kadhalika na nafsi kuweza kuiweka sawasawa, kuweza kuirejesha kunako nafasi ambayo iliyokuwa muhimu kabisa. Huyu ni mwongozo ambao la shaka ya kwamba umeibeba kufaulu kwa maisha haya ya dunia na kesho tutakaporejea mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno haya ndugu zangu Waislamu, endapo mwanadamu atashikamana nayo, endapo Muislamu atayahifadhi kisawasawa, akadumu nayo ndani ya haya maisha ya dunia, la shaka ya kwamba itakuwa ni moja ya sababu ya yeye kufaulu ndani ya haya maisha, ndani ya hii dunia na akhera mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika na kuipata furaha ya milele na milele. Innama yatadhakkaru ulul albab, na kamwe hayakumbuki maneno haya na kamwe hayazingatii maneno haya ila yule ambaye aliyekuwa na utambuzi kisawasawa, aliyekuwa ni mwenye busara kisawasawa, aliyekuwa ni mwenye kuwa na umakini katika yote ambayo anayoyakumbushwa kwayo kutoka ndani ya kitabu chake Allah na ndani ya sunna zake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza akimwambia Mtume Muhammad ya kwamba wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, ewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wakumbushe, wazindue hao waumini, kwani huko kuwakumbusha, huko kuwazindua katika kughafilika kwao, huu ukumbusho la shaka ya kwamba bila ya kupepesa kwa macho utawafaa wale ambao waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimun, enyi ndugu Waislamu, yaqulu ahlul ilm, waeleza wana wa elimu ya kwamba alistiqamatu ala alhaqi takunu fi sabili alhuda, daima uongofu wa Muislamu kuongoka kisawasawa kunako haki, huyu uongofu wapatikana wapi? Au ni njia ipi Muislamu aweza kaitumia kwa min ajili ya kufikia kuupata uongofu? La shaka njia hiyo ambayo iliyokuwa salama, endapo Muislamu atashikamana nayo na akaifata kisawasawa, hii itamfikisha kunako uongofu. Ni yeye Muislamu daima kuweza kuifata ile njia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuelekeza kwayo na akatunadia ndani ya kitabu chake, akituita ya kwamba hii ndiyo njia iliyonyooka kisawasawa, hivyo ifuateni. Na endapo Muislamu atafuata njia hiyo, itakuwa ndiyo sababu ya yeye kuweza kuongoka kisawasawa. Watibil khidha, hivyo hivyo ndugu zangu Waislamu, waeleza wana wa elimu ya kwamba matumizi yaliyokuwa mazuri anayoyatumia Muislamu, sawa ni matumizi ya kiafya au ni matumizi mengine, waljiddi fi tahsili taqwa, na juhudi ambazo Muislamu anazitumia usiku kucha kwa min ajili ya yeye kuweza kuupata uchamungu, wa mulazamati dhikri, akadumu vile vile akalazimiana na utajo wake Allah subhanahu wa ta'ala, waluzumi shar'i, vile vile kuwa sambamba na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, Kuwa sambamba na makatazo yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa ta'dhimi hurumati almuslimin. Kadhalika huyu Muislamu akaishi ndani ya haya maisha ya dunia hali ya kwamba ni mwenye kulinda kuto kuchupa mipaka ya ndugu yake Muislamu, kunako kuadhimisha kisawasawa heshima ya ndugu yake Muislamu. Hivyo haya ndiyo ambayo yatakavyompelekea Muislamu kuweza kuongoka kisawasawa katika njia ambayo iliyonyooka. Wanaeleza wana wa elimu ya kwamba wal khairu fi khamsi khisalin, daima utakapotaka kuzitafuta kheri ndani ya hii dunia, basi zitafute kheri katika mambo matano, au kwa lugha nyingine mambo matano ni mambo ambayo yanayompelekea Muislamu kuweza kufikia kunako kuipata kheri au kuwa mtu wa kheri. Jambo la kwanza, waeleza wana wa elimu ya kwamba libasu taqwa, Muislamu kudumu hali ya kwamba ni mwenye kulivaa vazi la uchamungu, ni Muislamu kuishi hali ya kwamba yupo chini ya maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala, akaishi ni mcha Mungu, akaonekana matendo yake, miamala ya kwake anayetekeleza na ndugu yake Muislamu na wote waliosalia kwa ujumla ni ile ambayo aliyotusifia kwayo Allah ndani ya kitabu chake na akatueleza kwayo Mtume Muhammad katika mafunzo yake kwamba waumini wamesifika na sifa kadhaa. Jambo la pili, endapo Muislamu atashikamana nayo, bila shaka hii itakuwa ni sababu ya yeye kudumu ama kuwa ni mtu wa kheri kabisa. Jambo hili la pili ni lipi, ndugu zangu Waislamu? Wathiqati billah, waeleza wana wazuoni ya kwamba ni Muislamu yeye kuishi hali ya kwamba moyo wake ni wenye kuambatana pamoja na Mola wake. Ai, huyu Muislamu akawa hali ya kwamba anao uhusiano uliokuwa mzuri kabisa pamoja na Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu, wanaeleza wana wazuoni ya kwamba miongoni katika mambo ambayo yaliyobeba kheri au mambo ambayo haya Muislamu endapo atashikamana nayo, basi huyu atakuwa miongoni katika watu wa kheri. Wa kasbil halal, chumo ambalo lilokuwa la halal, pato ambalo lililokuwa la halal. Ndugu zangu Waislamu, haya ni miongoni katika yale ambayo wameeleza kwayo wanawazuoni. Miongoni katika hayo vile vile wanaeleza wanazuoni jambo la nne, wa ghina nafsi, na mtu kuwa na utajiri wa nafsi. Mtu Muislamu kuishi hali ya kwamba ni mwenye kuhisi ya kwamba moyo wake ni wenye utajiri ambao uliokuwa mkubwa, licha ya yeye kuwa na maisha ya duni, akawa si mwenye kudhihirisha ufakiri wake wala kwamba ni muhitaji zaidi mbele za watu, la bali hadha azizun nafsi, anaishi hali ya kwamba ni mtukufu wa nafsi, yani nafsi yake ameipa heshima kabisa mbele za watu, hadi kwamba kila mtu anapomuona na kumtazama aona ya kwamba huyu mtu siyo yule ambaye kila mtu anapokutana naye basi humbeza au kukata mtaa wa pili, kwa kuwa huyu anatambulika kwa watu ya kwamba ni mtu ambaye hana maadili mazuri, au huyu mtu ni mtu ambaye ni muhitaji tu, hana lolote mbele za watu. Jambo la tano wanaeleza kwalo wana wazuoni ya kwamba wakafil adha, kheri yapatikana kunako kuondoa maudhi. Sawa ni maudhi ambayo ni hisia au maanawia, yote aina hii ya maudhi Muislamu akawa mstari wa mbele kuweza kuyaondoa maudhi ambayo kwamba yatatokamana na yeye au yatatokamana pamoja na wengine, kwa kuwa huyu ana uwezo wa kuweza kuziwia lile, akawa ni mwenye kuelekeza watu mbali na jambo hilo. Wa'lamu rahimakumullah, tambueni vile vile enyi waja wa Allah, tambueni enyi ndugu Waislam, akurehemuni Allah subhanahu wa ta'ala, anna imhala Allahi laysa imhala, kwamba daima ewe Muislam ishi chini ya kanuni isemayo ya kwamba kadri utakapokuwa ni mwenye kinyume na mipaka ambayo Allah kakuwekea kuto kuivuka, Ukawa ndani ya mstari ambao Allah akasema ya kwamba hadha khattun ahmar, huyu ni mstari ambao usiotakiwa kuweza kuvukwa, ukaenda kwa minajili ya kuchupa mipaka yake Allah, na ukaishi katika dimbwi kama hili la wewe kughurika na dunia ndani ya kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akaendelea kukufungulia katika khairati tofauti, dunia ukaiona ya kwamba ndio wewe umeimiliki. Tambua na uelewe ya kwamba anna imhala Allahi laysa imhala, kwamba kadri Allah anapokupa muda mrefu wa wewe kuendelea kuishi katika hali kama hii ya kughafilika, ya kupumbazika, ya wewe kuishi hali ya kwamba ni mwenye kuto kufata sheria za Allah, Allah hajashindwa wewe kuweza kuchukulia hatua, Allah hajashindwa kuweza kubadilishia hali na kuletea hali iliyokuwa nyingine. Hivyo basi, falabdu musaalun wa mujaza, mwanadamu wa aina yoyote, kiumbe yeyote mbele ya Allah ataulizwa juu ya lolote ambalo aliloweza kulitekeleza, saghiran wa kabira, dogo kwa kubwa, pana au kwa kutokuwa na upana, wa mujaza kadhalika, na atalipwa kwa hayo ambayo aliyatekeleza mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Sayadhakkaru man yakhsha, haya toyaeleza atayakumbuka yule ambaye ni mwenye hofu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wakafa bilmar'i ilman an yakhsha Allah, imetosha muumini kuwa ni mtu wa elimu, ametosha mtu kuhesabika kwamba ni mwana wa elimu medama huyu atakuwa ni mwenye kumwokopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakafa bihi jahlan an yu'jaba bi'amalihi, na imetosha kwa mtu kuwa kwamba ni mjinga ama kuwa katika idadi ya watu ambao hawa wahesabika katika wajinga mazuzu kabisa, medama yeye matendo atakayoyatekeleza ataghurika na haya matendo yake, akaona kwamba mie ninayotekeleza ni mie mcha Mungu kuliko Waislamu wote, ni mimi muumini kuliko wengine. Falidhalika, ndugu zangu Waislamu, walyahdhari alabdu an-nasihu li nafsihi min khushu'i adh-dhahiri wa fujuri alqalb. Huu ndiye wasia wana wazuoni wanatuhusia katika maneno yao machache, wasema kwamba atahadhari mja wake Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye anayeipendea kheri nafsi yake, anayeipa nasaha nafsi yake kunako unyenyekevu ambao unaodhihirika mbele ya macho ya watu, wa fujurul qalb, lakini moyo wake umeogelea na umeingia katika rindi iliyokuwa kubwa la maovu ambayo yaliyokuwa mapana. Hivyo ndugu yangu Muislamu, jihadhari na ujitahadhari kabisa wewe kudhihirika mbele za watu ya kwamba wewe ni mcha Mungu, wewe ni mtu wa kheri, wewe mbele za watu ukasifika kwa sifa zilizokuwa njema, lakini moyoni mwako umebeba uovu ambao uliokuwa mkubwa kabisa. Lakini moyoni mwako, lakini mafichoni, wewe asipokuona yeyote, ni wewe ambaye unayejihisi ya kwamba, au ni wewe ambaye unaoishi katika maisha haya ya uovu baina yako na nafsi yako. Waliyastahi alabdu an yusliha ma dhahara lilkhalq, na aone aibu mwanadamu kuweza kuyaweka sawasawa, kuweza kuyaweka yale ambayo yanaonekana mbele za binadamu yakawa sawasawa chini ya misingi ya kisheria, chini ambapo kwamba Muislamu anatakiwa kuwepo katika msingi kama huo. Wala yuslihu ma ya'lamuhu alkhaliqu jalla wa ala, wala asiwi mwenye kuyaweka sawasawa yale ambayo hakuna anayeyatambua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kanuni hii ya kimaisha, jihadhari na uone aibu wewe mbele za watu kuwa ni mtu mwema, lakini baina yako na Allah, pindi ambapo wewe hakuna anayekuona ila Allah, usidhihiriki kwa ule wema ambao unaotambulika mbele za watu. Inna Allah, ya hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, aeleza Mtume katika hadithi ya kwamba la yanzur, kamwe Allah hatazami, ila suwarikum, Kunako nyuso zenu nyie mkasifika kwa ucha Mungu, wala ila a'malikum, wala kunako matendo yenu. Walakin, lakini Allah anapopazingatia, lakini Allah anapopatazama kwenu ni wapi? Walakin yanzuru ila qulubikum, Allah yuwatazama nyoyo zenu zipo vipi. Waman aslaha sariratahu yeyote ambaye atakayeweka sawasawa uficho wake ama mahala pake ambapo pasipodhihirika mbele za watu, aslaha Allahu alaniyatahu, basi Allah hatokuwa na budi naye kudhihirisha na kuweka sawasawa uwinje wake mbele za watu. Waman satara aurata akhihi almuslim satara Allahu auratahu. Haya ndiyo maneno ya kheri, haya ndiyo maneno ya machache ambayo yamebeba kheri zilizokuwa nyingi. Wanaeleza kwao wanazuoni. Wasemaje wanazuoni? Wanayakusanya haya maneno kutoka katika maneno ya Mtume, wanasema na yeyote ambaye atakaishi hali ya kwamba ni mwenye kudumu katika kuzibeba aibu za ndugu yake Muislamu, za ndugu yake muumini, na akawa ni mwenye kumstiri, akawa amebeba kwamba ni aibu zake binafsi, basi la shaka ya kwamba naye Allah atazilinda aibu zake. Waman tatabaa aurata akhihi, na yeyote ambaye atakayejipa jukumu kuwa mstari wa mbele kuweza kushughulika kwa minajili ya kufuatilia, je, fulani aishi vipi maisha yake? Je, fulani vipi na mishemishe zake? Je, fulani aibu zake zipo vipi? Kutaka kuyafungua haya, kudadavua na kupekua ili kuyatambua hayo ambayo Muislamu asiyotakiwa kuyajua kwa ndugu yake. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasemaje? Tatabaa Allahu auratahu, naye Allah subhanahu wa ta'ala atamfuatilia huyo muumini aibu zake. Tayib, baada ya Allah kutekeleza hilo anasemaje Mtume? Waman tatabaa Allahu auratahu yafdahahu walau fi jawfi baitihi, na yeyote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala endapo atakuwa ni mwenye kufungua mafaili yake huyu muumini, endapo Allah subhanahu wa ta'ala atakapokuwa ni mwenye kutapakaza aibu za huyu muumini ambaye asiyestiri aibu za ndugu yake muumini, basi Allah atamfedhehesha walau kwamba atakuwa ni mwenye kujificha ndani ya nyumba yake, walau kwamba atakuwa ni mwenye kujificha mahala ambapo hakuna ambaye anayemuona. Ayuha almuslimun, enyi ndugu Waislamu, wa min dhulmi alabdi li nafsihi, miongoni katika dhulma za muumini awezaye kutekeleza kwa min ajili ya nafsi yake, au miongoni katika dhulma ambazo muislamu atekeleza kwa min ajili ya nafsi yake na kuidhulumu nafsi yake, ni yeye huyu muumini an yajida li nafsihi udhran fi kulli shay'in, ni yeye muumini daima kuweza kujitafutia udhuru kwa min ajili ya nafsi yake katika jambo lolote. Anaweza kuwa muumini huyu amefikiwa na jambo lolote akakosea, mathalan amealikwa kwenye sherehe na kuhitajia kwa min ajili ya sherehe ya mwanangu, lakini huyu hakuweza kutokea au kufika mahala hapa tukio, tayari huyu atakuwa mwepesi kumpigia yule aliyetoa mwaliko na kumwambiaje, utaniwea radhi, nimeshikwa na kadha na kadha, wallahi nimetamani kuhudhuria. Huyu muumini akawa ni mwenye kutekeleza hili kwa min ajili nafsi yake, wala ya'dhira ikhwanahu fi ayi shay'in, lakini sikitiko akashindwa kuweza kumpa udhuru ndugu yake muumini katika jambo lolote. Naam, ni kweli ndugu zangu Waislamu, sote binadamu twashughulishwa na dunia, sote hapa duniani twashughulishwa na mengi na twafikiwa na mengi kabisa. Wewe waweza ukafikiwa na jambo walikuwa watamani kuweza kutekeleza kadhaa, lakini likatokea lingine ukaipa nafsi yako udhuru. Lakini suali la rejea, ya nini wewe ushindwe kuweza kumpa udhuru ndugu yako Muislamu? Waona fulani niliweza kumpa mwaliko kwenye harusi yangu, Na nikampigia na simu kuweza kufika, lakini bado hajafika. Waona namna gani anidharau huyu, waona namna gani tayari amepata leo pesa, anakuwa hatuthamanishi si ambaye tuliokuwa naye katika mtaa mmoja. Hivyo ndugu yangu Muislamu, hii ni dhulma ambayo iliyokuwa kubwa. Hii ni dhulma ambayo wewe muumini waidhulumu nafsi yako. Kwa nini usiwaweki ndugu zako waumini katika nafasi ambayo iliyokuwa njema? Daima jaribu, daima iweke nafsi yako na uwaweke ndugu zako katika nafasi ambayo ilipokuwa njema, nafasi ambapo muumini waweza ukamhukumu katika hali ambayo iliyokuwa nzuri, wala usiwi ni mwenye kuharakia kunako kumweka ndugu yako mahala ambapo atakapoonekana katika hali ambayo isiyokuwa nzuri. Wala ya'tadhiru illa alqawi. Waeleza wanawazuoni katika hikma ya kwamba daima tambueni na muelewe ya kwamba kutaka msamaha katika jambo lolote, sawa ni kosa, sawa hata umekosewa, hili ni jambo au ni kitendo kilichokuwa kizito kabisa, wala halitekelezi hili ila yule ambaye aliyekuwa ni mwenye nguvu kisawasawa. Na nguvu zinazokusudiwa hapa ni nguvu za kinafsi au za kiroho, bimaana ya kwamba ni mwenye moyo ambao uliokuwa wa kishujaa kabisa. Wala ya'tadhir, wala hawezi akataka kutoa udhuru au kutaka udhuru apewe udhuru, illa alqawi, illa alqawi, isipokuwa yule ambaye mwenye nguvu kisawasawa. Wala yansa illa alas'adu, na daima hasahau yale ambayo mabaya aliyotendewa, wala hasahau yale ambayo hayana umuhimu kwa Muislamu kudumu nayo katika maisha yake, ila yule ambaye aliyejawa na furaha ndani ya moyo wake. I'lamu rahimakumullah, tambueni enyi waja wa Allah ya kwamba anna alkhalqa, kwamba viumbe wote, la yadhummuna alabda illa bimiqdari ma ja'ala Allahu fi qulubihim, kwamba ndugu zangu, daima viumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala hawawezi wakamzungumzia mtu kwa ubaya, hawawezi wakamtapakazia mtu mabaya, isipokuwa kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyaweka ndani ya nyoyo zao, isipokuwa kwa yale ambayo aliyaweka kwayo Allah ndani ya nyoyo za hao viumbe. Waman khafa Allah, hivyo basi atakayemhofu Allah subhanahu wa ta'ala, atakayemuokopa Allah ukweli wa kumwokopa, lam yadhurruhu ahadun, kamwe hakuna kiumbe ambaye awezaye kuweza kumdhuru kwa jambo lolote. Waman khafa ghaira Allah, na atakayeokopa, atakayemuokopa kinyume cha Allah, lam yanfa'ahu ahadun, kamwe hakuna yeyote ambaye awezaye kumnufaisha na jambo lolote kinyume chake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala qadri hubbi al-abdi li rabbih yuhabbibu ilayhi khalqahu, kadri mwanadamu, kadri daraja ya upendo wa mwanadamu atakayokuwa nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, uhusiano wake na Allah utakuwa kiasi gani, hivyo ndivyo Allah atakavyothibitisha upendo wa viumbe kuweza kumpenda huyu mwanadamu. Hivyo mzani ni mmoja tu peke yake. Tazama upi uhusiano wako baina yako pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Faya Abdallah, ewe mja wa Allah, qul sidqa, daima dumu katika kuzungumza yaliyokuwa na ukweli, dumu katika kuzungumza maneno ya ukweli. Walzamil haqa, ushikamane na haki popote utakapokuwa. Wa'mali sawaba, matendo yako jalia daima, jitahidi kadri uwezavyo yawe sawa sawa sambamba na misingi na anavyotaka peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wasawfa yarda an-nasu walau ba'da hin, usighurike na watu watakuona leo uko kwenye haki, huyu ni mtu wa mikazo kabisa, huyu anajifanya kwamba ndiye ambaye dini imeshuka kwake, huyu ataonekana kwamba ni kadha wa kadha. Elewa na utambue ya kwamba medama wewe ni mkweli, medama wewe ni mkweli baina yako na Allah, wewe umeshikamana na haki, usijali na ya wanadamu.
Wasawfa yarda an-nasu walau ba'da hin, ipo wakati ambapo Muislamu utakuja kudhihirikiwa kwamba watu watakuja kuridhia na kuyaona yako kwamba ulikuwa katika ukweli kabisa. Maashara al-ikhwa, waman taamala ma'a adawati at-tawasul faliyudhakkir bifarida. Hivyo ndugu zangu Waislamu, yeyote ambaye atakayeshughulishwa na mitandao hii ya kijamii ambayo tunaishi nayo usiku kucha, basi dumu na ukumbuke daima kuweza kuwakumbusha watu kunako yale ambayo aliyotulazimu kwayo Allah subhanahu wa ta'ala. Waliyadulla ala sunna, kadhalika waelekeze watu kunako sunna. Waliyunabbih ala khata'in, usije ukawaacha watu kasema kwamba huyu kila mmoja na uhuru wake, huyu kila mmoja wache atekeleze alitakalo. La, kosa ni kosa, mtanabaishe aliyekosea kwa maneno mazuri, kwa hikma, kwa ufasaha, wala usiwe ni mwenye kumhukumia, wala usiwe ni mwenye kumkimbiza kunako kumpendezeshea kheri mbele ya nafsi yake au mbele ya macho yake. Waliyansah bihtisabin, usije ukaacha hilo, bali litekeleze ukitaraji malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waliyahris ala jam'i alkalima, jukumu lako daima ewe Muislam, dumu ukiwa ni mwenye kuhamasisha daima kunako kulikusanya neno la waumini kuwa kitu kimoja. Wa ihsani dhann, na watu kuwakumbusha kunako kuwa na dhana iliyokuwa njema kwa wengine Waislamu. Waliyuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hivyo vile vile Muislam aipendee nafsi yake yale ambayo anayowapendea ndugu zake waumini. Faya li saadati abdin, ulioje furaha kubwa kabisa kwa mwanadamu ambaye razaqahu Allahu taubatan, atakayeruzukiwa na Mola wake kuwa ni mwenye kutubia, akawa ni mwenye kurejea kwa Mola wake. Hii toba ikawa ni sababu ya yeye kumlinda kutokamana na yeye kudumu ama kuendelea katika kutekeleza maasi. Wa khaufan, vile vile iliyoje furaha kwa muumini ambaye atakayeruzukiwa na Mola wake hofu ambayo yaqihi minat taswifi, itakayomlinda kutokamana na yeye kuyachelewesha mambo pasina kuyaharakia katika yale ambayo yatakayomfaa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, iliyoje furaha kwa mwanadamu, kwa yule ambaye amara waqtahu bidhikri rabbih fi tauhidin khalisin wa ikhlasin sadiqin. Iliyoje furaha na yaliyoje mazuri kwa muumini ambaye atakayedumu daima akaishi hali ya kwamba ni mwenye kuilinda itikadi yake, akawa ni mwenye kudumu katika kutokwenda kinyume na namna itikadi inavyomtaka, namna Allah anavyotaka kuweza kuishi, akawa huyu ni mwenye kuyatekeleza matendo yake mukhlisan lillah, akitafuta malipo kwake peke yake Allah subhanahu wa ta'ala, la riaa fihi, pasina kujionesha ndani yake, wala ujban wala sum'a, pasina kutaka ufahari mbele za watu, pasina kutaka yeye kuweza kusifika mbele za watu, bali akawa ni mkweli mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ndugu zangu Waislamu, wanaeleza wana wazuoni katika wasia ya kwamba wa kullu saqin sayusqa bima saqa, wa kullu saqin sayusqa bima saqa, kwa kila yeyote mwanadamu, kwa kila chochote ambacho ni chenye kuweza kuwekwa ndani yake maji ama kunyeshelezewa maji, sayusqa bima saqa, matunda yake yatakayokuja kutoka yatakuwa sambamba na kile ambacho kilichoweza kuwekwa katika dumu au katika mfano wa jambo lolote. Waman dhukira falam yanzajir fahuwa mahrum, na yeyote ambaye atakayopata ujumbe au atakayopata nasaha za kheri, wala sisi moyo wake ya kwamba umetanabaika umezindukana kunako maneno haya ya kheri, basi huyo aurejee moyo wake, kwani amekosa kheri zilizokuwa nyingi mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Wasia wa mwisho kabisa kabla ya kuhitimisha muhadhara huu wa leo, na kuhusieni nikihusia nafsi yangu, ndugu zangu Waislamu, maneno ya Allah alipotuhusia wasia uliokuwa mkubwa kabisa, akisema ya kwamba wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, okopeni siku ambayo wanadamu wote watarejeshwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaqu yawman yaqulu fihi al-'abdu li rabbih, okopeni siku ambayo mja atakuwa ni mwenye kusema mbele ya Mola wake akisemaje? Ya laitani qaddamtu lihayati, ya laitani qaddamtu lihayati, ole wangu mimi kwa yale ambayo niliyotanguliza juu ya uhai wangu. Hivyo kabla yasiye kufikia wakati wa kuweza kujuta, turejee na tukumbuke kwamba upo wakati ambao utatufikia na sote tarejeshwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hadhihi kalimatun jami'atun, haya ndiyo maneno yaliyokuwa machache ambayo yamebeba kheri ambazo zilizokuwa nyingi kabisa. Wa bihadha alqadri, twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atunufaishe kwa haya machache tuliyoyasikia na atujalie katika wale ambao watakaoyasikia maneno yaliyokuwa mazuri na wakaweza kuyafata. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe katika kundi la watu ambao watakaoijua haki na watakaoiona kheri wakaenda kinyume na wakaipuuzia hiyo haki. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Subhanaka Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Kishki TV, nuru ya dini yako.